Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwakaribisha na niwaombe muweze kusikiliza maneno ambayo nitaweza kuyasema siku ya leo, maana nimeona ni vizuri niweze kuyasema, maana wakati mwingi watu huwa wanapatwa na mambo wananyamaza, watu wanabakia kuuliza kwa nini alinyamaza, kwa nini hakuongea. Mimi ni mwalimu Francis Dasha, nimemtumikia Mungu sasa kwa takribani miaka 17, na kwa miaka hii nimeona mkono wa Mungu ukiwa juu yangu pamoja na wenzangu, na nilijitoa kikamilifu bila kurudi nyuma wala kuogopa niweze kumtumikia Mungu. Hata kama nitakufa nikiwa kwenye kazi ya Mungu, niko tayari, nilijitoa kikamilifu. Na kwa wale ambao wamesikiliza pengine mafundisho yetu, umeona bado ni kibarua kizito ambacho tunakuwa nacho, lakini Mungu wa mbingu anaendelea kututia moyo na kututumia kwa njia ya ajabu. Kazi ya shetani ni kazi ya kuangamiza, kuua na kuharibu. Wakati ambapo anapata ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, anajaribu awezavyo ili aone ya kwamba amekuangamiza. Lakini kupitia kwa Roho Mtakatifu tunamuelewa, tunamfahamu na njia zake zote tunazijua, na tunaendelea kumkemea aweze kushindwa kupitia kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, mimi Francis Dasha niliweza kupatwa na ajali, na ajali ambaye nilipatikana nayo ilisababisha kufa kwa kijana mdogo. Na kijana mdogo alipokufa, wale askari ambaye walikuja kupima ama wale askari ambaye walikuja baada ya kufika kule polisi, kesi iliendelea na ikafika mahakamani. Kwa hivyo vile tunaongea kwa sasa, kesi yangu iko mahakamani, ambapo yule mshtakiwa ni mimi, mimi ndiye mshtakiwa, na bado kesi inaendelea. Lakini gari ambaye nilikuwa nayo ni gari ambaye ni ya kufanya kazi ya Mungu, na tulikuwa tumetumia insurance ambaye ni bei rahisi sana, inaitwa Xplico. Na tumesikia mambo fulani fulani kuihusu, lakini kwa sasa nimeamua kuzungumza na kuongea na familia ya mtoto aliyekufa. Tulipokuwa tumeongea na wao, waliitana familia nzima, na baada ya kuongea wakasema ya kwamba mtoto wao kijana anafaa kulipwa ng'ombe 10. Ng'ombe 10, na wakadai ng'ombe moja ni 150,000 pesa ya Kenya, kiasi ya dola 1,500 kwa kila ng'ombe. Na mimi nikawajulisha ya kwamba mimi sitaweza na siwezi wala siwezi nikalipa mtu, maana uhai wa mtu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema mtu anaweza kulipwa pesa ngapi. Na nikadai ya kwamba kesi bado iko kotini na haijaamua mwenye alikuwa na makosa ni nani. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba maana kesi inaendelea kotini, na tarehe 28 mwezi wa 9 ndio itakuwa siku ya kusikizwa kwa kesi yenyewe. Lakini juzi niliweza kuongea na mama wa mtoto na baba ya mtoto, na yale ambaye niliweza kuongea na wao sitaweza kuyasema hapa kwenye mtandao kwa sababu ya watu ambao wanaweza kuwa wenye kusikia wivu. Lakini nataka niweze kusema tu ya kwamba ninahitaji support yenu kwa sababu nimebakisha kiasi fulani, alafu mambo haya yaweze kuisha na kuisha milele. Sitaweza kuelezea ni nini kwa sababu ya usalama fulani ambao nahitaji. Kile ambaye nataka niwaambie ni ya kwamba Kwa ile support ama vile ambavyo mmeweza kunitumia pesa zenu, nimebakisha kiasi kidogo ambaye itaweza kusababisha kutatua hii tatizo iweze kuitatua na kuimaliza for all. Yaani iweze kukwisha na kukwisha kabisa. Tatizo hili limenisababishia shida. Unaweza kuona pengine nikiongea ukafikiria kwamba niko tu vizuri, lakini niko na shida. Ambaye shida yenyewe naomba kama Mungu aweza kunijalia iniondoke, nitamshukuru sana. Wewe utakaye kuwa unasikiliza video hii, haijalishi wewe umesimama nami kwa njia gani, lakini ninakuombea Mungu wa mbinguni akubarikie, akuinue, akufungulie njia na milango, ili uweze kuhusika ndani ya jambo hili ambalo linakuhitaji sana. Nilipokuwa nimetoa ile video pale nikiwa polisi, niliwaambia kwamba huu ni muda ambao ninawahitaji sana, ninawahitaji sana, sana, sana. Wakati mwingi ninasikia vibaya ninapoongea kuhusu mambo na pesa, nikana kwamba nimekuwa ombaomba, ninasikia vibaya mno, lakini inalazimu kwa sababu sina njia ingine, sina namna ingine, lakini kwa sababu Biblia inasema wale wanaohubiri habari njema ama wanahubiri habari za Mungu wanapata huduma yao, wanapata riziki yao, wanapata mahitaji yao kwenye sehemu hiyo. Kwa hivyo ninataka niseme ya kwamba wewe ambao unaona Mungu amekubarikia kiasi ambaye Mungu amekubarikia nacho, ninaomba usimame nami. Tafadhali ninawaomba, na ninajua ya kwamba kabla ifike tarehe 25 mwezi huu, ninaomba niweze kuwa nimemalizana na jambo hilo, alafu ndio tuende kotini kutoa hiyo kesi na ikwishe na ikwishe milele zote. Nimejitoa bado kuweza kuwa pamoja na familia hiyo, na waliweza kutoa kiwanja. Walitoa kiwanja ambacho kinahitajika kijengwe kanisa, na ninataka hapo kwao niweze kutengeza ama kuhubiri crusade ya wiki 2. Kwa hivyo ninaomba Mungu aweze kuwajalia, Mungu aweze kunipa kibali nikubalike kwenu. Vile tu umeendelea kujitoa, vile unaendelea kujitoa, uendelee kujitoa namna hiyo, na itafika mwisho na Mungu atatukuzwa. Nataka niweze kuomba pamoja nanyi kwa muda huu mnapoendelea kujitoa kwa ajili ya kunichangia niweze kutoka kwenye tatizo hili lililonipata. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kulihimidi jina lako Bwana, kwa sababu wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Hakuna jambo ambalo linafanyika chini ya jua ambalo Mungu hujalijua na haujajua sababu yake. Mengine unakubali atupate ili jina lako liweze kutukuzwa. Bwana, mtumishi wako aliweza kupatwa na ajali iliyosababisha kifo cha mtoto. Na Mungu wa mbingu, tunakuomba uweze kuingilia kati kwenye tatizo hili ambalo limempata mtumishi wako. Ninaomba Bwana uweze kuzungumza na walio wako ambaye Bwana umewapea mibaraka. Bwana waweze kusimama na mtumishi wako katika shida hii ambayo imempata. Na zaidi ya mno tuweze kukushukuru kwa pamoja wakati ambapo shetani atakaposhindwa. Ninaomba Bwana uweze kuwabarikia mifugo na mashamba na kazi ya mikono yao, watoto wao uweze kuwabariki. Na zaidi ya mno Bwana uendelee kututumia tuweze kufikisha ujumbe katika ulimwengu huu ambao unatuhitaji. Shetani asije akatufuruga mawazo yetu kwa kupitia ajali hii, bali Bwana Mungu wa mbingu uweze kujitukuza na kuinuliwa zaidi, ili watu waweze kukuona na kukujua na kukufahamu kupitia kwa watumishi wako uliowateua. Ninaomba Bwana wa mbingu uweze kubariki mtumishi wako anapoendelea kujitoa kufanya kazi yako, pamoja na kikosi chochote ambacho Bwana kitaweza kuungana nasi. Bwana, tunaomba ya kwamba uendelee kutunyunyizia Roho wako Mtakatifu uliowanyunyizia mitume na manabii, ili Bwana tuweze kukutumikia kwa roho na kweli. Shetani muovu, shetani muovu pamoja na majeshi yake, Tunamkemea tukisema ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Tubariki, tulinde na ututunze. Wakati sadaka yako inapotolewa kwa ajili ya kushughulikia janga hili, Bwana, tunaomba ya kwamba mifuko hiyo ambayo itakayetoa isipungukiwe. Bwana, tunaomba ya kwamba iweze kusimama mbele yako, ambayo itasababisha Bwana uweze kuwaondolea shida na matatizo mbalimbali, waponye kila kitu ambacho kinawasumbua Bwana uweze kuwaonekania. Bariki wote ambayo wamekuwa wakijitoa, bariki wote ambao wanaendelea kujitoa, na zaidi ya mno Bwana utuandae zote kwa ajili ya ufalme wako unapokuja mara ya pili. Jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen.